Lilian, hizi taarifa za Clatous Chota Chama kutaka kurejea hapa nchini Tanzania zinaleta picha gani? Tunakumbuka kwamba alikuwa Simba akaondoka kwenda kujiunga na klabu ya Berkane ya kule Morocco.
Ndio.
Hizi ni taarifa nzuri kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa takriban misimu yote aliyokuwa hapa Msimbazi, na ubora wake no doubt hakuna anayebisha ubora wa Clatous Chota Chama, na hiyo ni kitu inaweza kawa ni faida, watu wameona kwamba anaenda kumhitaji. Ila kwangu mimi I believe kulikuwa na wachezaji wengine bora zaidi. Mchezaji kashaondoka, ndio ile ile ya Emmanuel Okwi, anaondoka na kurudi. Yes, ni mchezaji mzuri, ila natamani kuona wachezaji ambao wana viwango kama vya Chama wengine au zaidi ya Chama wakienda kuja katika ligi yetu, kwa sababu kila siku tunasema ligi yetu inazidi kuwa bora siku baada ya siku. Kwa hata wachezaji ambao ni bora zaidi au wenye kiwango kama cha Chama wakizidi kurejea Tanzania itakuwa ni kitu kizuri kwa ligi yetu.
Oscar, Lilian anasema kwamba ni kitu kizuri sana, lakini wachezaji kama alivyozungumza kwamba wako wengi sana. Unaweza kumchezaji akawa amefanya vizuri akaondoka akarejea, kiwango kimeshuka,
Kwanza mimi nina maoni tofauti. Mimi naona ni mentality za kimaskini sana kwa Clatous Chota Chama mwenyewe, kwa sababu hapa nyumbani tumewahi kuwa na wachezaji wengi ambao kuna muda tuliona kama wanapiga hatua mbili kwenda mbele, lakini baada ya muda mchache tukaona kuna hatua tano za kurudi nyuma, na tulikuwa tunawasema sana hapa, ukianza na waliokuwa vijana wadogo by then, mtu kama Shomari Kapombe ambaye aliwahi kupata nafasi ya kwenda kucheza soka kule nchini Ufaransa, mambo mengi sana yalitokea, lakini akarudi hapa nyumbani na baadaye maisha mengine yameendelea. Unapoona mchezaji aina ya Clatous Chota Chama anakwenda Morocco, halafu baada ya siku chache anarudi, ni mentality za Kiswahili, na huku ndiko ambako kunatoa gap kubwa sana kati ya wachezaji ambao wanatoka kwenye ukanda wa SADC pamoja na East Africa ukilinganisha na wachezaji ambao wanatoka kaskazini mwa Afrika na magharibi mwa Afrika, kwa sababu unapotoka kwenye mpira wa Tanzania East Africa unakwenda kucheza nchini Morocco,
unarudi tena
hakuna hata miezi miwili mitatu unarudi hapa. Hawa ni watu ambao wana akili za kimaskini, wanawaza siku zote ufalme wa kushangiliwa. Benjamin Mkapa pale anawaza wanawake ambao waliwaacha hapa, wanawaza pombe za kwenda kunywa weekend na washikaji, wanawaza sigara ambazo wamekuwa wakizivuta kila siku.
Gawege
Aina ya wachezaji wa mtindo huo ndio utaona wanaweza wakawa na akili hizi, kwa sababu Berkane ni timu ambayo imeziacha vilabu vyetu by far kwenye investment, kwenye mafanikio.
sana
Ligi kuu nchini Morocco imeacha ligi ya kwetu kwa umbali mkubwa mno. So unapomuona mchezaji mwenye quality ya Clatous Chota Chama anaondoka Tanzania miezi miwili mitatu, anataka kurudi, unasikitika kwa sababu hizi ni akili za kimaskini. Anataka kurudi tena ili akifunga goli dhidi ya Biashara United atangazwe na apewe sifa nyingi sana, ili akirudi hapa akifunga goli dhidi ya Mbeya Kwanza atangazwe apate sifa kubwa sana, na maisha yake finally yanaendelea kubakia kuwa yale yale.
Apate 10,000.
Ukishakuwa unakaa kijumba cha uani, una gari ndogo push to start, unaona tayari maisha umeyapatia.
Maisha yanakwenda.
Ukiposti gari ukiandika huu ndio baby niko naye hapa, yanaonekana kama ndio mafanikio. Hakuna mafanikio kwenye maisha tena haya tunaoishi sisi vijana sasa hivi, kama kuwa na nyumba na kuwa na gari haijawahi kuwa mafanikio.
Umemaliza sawa.
Yaani huwezi ukatoka mbele za watu umefanikiwa kwa sababu una nyumba una gari. Maisha hayako hapo.
Sawa.
So to me ni akili za kimaskini. Kama Chama atarudi, ni akili za kimaskini ambazo zitataka kumrejesha hapa nyumbani Tanzania.
Sawa, ni akili za kimaskini kwa mchezaji Clatous Chama ambaye anataka kurejea hapa Tanzania kama itatokea hivyo. Lakini vipi kwa upande wa viongozi wetu, wanakuwa na focus nini?
Ndio maana mwanzoni nilisema no doubt ni mchezaji mzuri na kiwango chake kinajulikana, ila hii issue ya kurejea rejea, naona nikatoa mfano wa Okwi, anaondoka anarudi.
Lilian,
Natamani kuona wachezaji ambao ni bora zaidi, yani
narudi pale pale, wanataka kuachieve nini viongozi wa vilabu?
ndio wanachosema. Ndio na yes.
Viongozi wanaenda, wachezaji wanarudi, au wanacheza na siasa za mpira za mashabiki wao?
Ndio nilikuwa naendelea kuongea ni kwamba ambacho nataka kuendelea kusema ni kwamba yes, wanaweza kuwa ni wachezaji wazuri, ila tunahitaji kuona ambao ni bora zaidi yao. Viongozi wameona kwamba Chama ni mchezaji ambaye ashafanya makubwa, anajua kabisa kwamba mentality ya washabiki wa hizi vilabu vitu tunavyojua Simba na Yanga, watu wanachotaka wao ni ushindi. Yani no doubt kwamba wameona kwamba kurejea kwa Chama katika ligi yetu, kwa sababu ni mchezaji ambaye katika misimu mitatu alifanya makubwa, wanaamini kabisa kwamba uwepo wake pia utasaidia wao kama vilabu kupata matokeo kwa sababu ya ubora ambao alionyesha akiwa Simba katika misimu mitatu ambayo alikuwa Tanzania.
Okay, kwa upande wa viongozi. Lakini Clatous Chama akirejea, endapo ataenda katika klabu ya Simba, Oscar, na nafasi ya kucheza, nafasi yake bado ipo pale kwa aina ya wachezaji waliopo hivi sasa.
Kuna issue moja. Kuna wachezaji ambao mimi huwa na watem ni world class. Unajua kila mtu ana dunia ya kwake. Sawa. Kuna kipindi hapa nakumbuka Fatma tulikuwa tunazungumzia issue ya Paul Pogba. Nikasema Paul Pogba ni world class player. Na tafsiri yangu ni kwamba yule ni aina ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kwenye timu yoyote ile duniani kwa sasa na akawa sehemu ya kikosi cha kwanza. Kwenye dunia hii ya kwetu hapa Tanzania, kwa sababu Tanzania wakati mwingine kwenye baadhi ya vitu tuna dunia ya kwetu. So kwenye dunia yetu ya mpira, Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaenda timu yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara na anakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Na no doubt kama ambavyo Lili amezungumza, Clatous Chota Chama anaufahamu mpira wa kwetu. Atakuja hapa, atakuja kuperform. Timu yoyote ile ambayo ataenda kujiunga nayo ataisaidia kuweza kupata ubingwa. Baada ya kupata huo ubingwa, yani yeye anaenda wapi?
Anafaidika nini?
Baada ya kuwa amerudi hapa nyumbani, ndio maana nasema ni akili zake za kimaskini ambazo anahisi amekwenda Morocco, hakuna mtu ambaye anamuimba, hakuna media ambayo inamfuata, sijui ana followers 500,000, 600,000, whatever he posts on Instagram or any social media platform, followers wake wote ni wa Tanzania, I think by more than 90%.
Kwa wenzake wa Tanzania.
Kwa hiyo kinachomrejesha ni hiyo kusikia na tajwatajwa, kusikia naimbwa, anahisi yuko mahali ambako kuna wafalme wengi ambao wameshawahi kupita. Hakuna mtu yoyote yule ambaye anajua kuna Clatous Chota Chama yuko hapa. Kikosi cha kwanza kinatangazwa cha RB Leipzig, Berkane, sorry.
Berkane.
Berkane wanatangaza kikosi, Chama yuko kwenye mkeka. Amekaa ametulia pale. Kwa hiyo kinachomrudisha ni kile kinachoitwa ufalme ambao aliutengeneza hapa. And by the way, unajua namba hazidanganyi. And with no disrespect, Chama ni mchezaji bora na ni mchezaji mzuri. Hajashinda tuzo ya uchezaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara kwa bahati mbaya. Amekuwa akishinda kutokana na quality aliyokuwa nayo. Lakini Chama ni aina ya mchezaji ambaye uki break down kuna mahali kwingine hawezi kukusaidia. Nimewahi kuambia hapa watu mara nyingi sana. Mfuatilie Chama tangu amejiunga Tanzania. Yuko na Simba hapo, sawa? Muasesi kwenye mechi za away. Performance yake kwenye mechi zote, kwenye season zote ambazo amecheza. Chama anaweza kawa na mechi tatu tu za away ambazo amewahi kuperform.
Ambazo alikuwa yupo. Sawa.
Performance yake yote na ufalme wake wote hapo kwa Mkapa.
Kwenye dabi kwanza atoboa.
Yaani
Nani nataka kuuliza Lilian, umemfuatilia katika klabu yake ya Berkane tangu amefika,
ya sio mchezaji ambaye anaanza kikosi cha kwanza na hadi hivi sasa ana assist moja tu katika michezo ambayo alipata nafasi ya kucheza. Na katika
na nini ambacho kinamkwamisha sasa kushindwa kuendeleza ule moto?
ukimsikiza coach Ibenge ambaye ndo coach ambaye alimsajili Chama, anasema bado hana match fitness na bado hajarejea katika kile kiwango chake. Mimi nilikuwa nataka niongeze kitu alichokisema Oscar. Tunamzungumzia Chama ambaye ana miaka 30. Mimi niliona alifanya maamuzi mazuri sana kuondoka Tanzania. Alisema kwamba umri wangu na yeye naendaje kutafuta changamoto sehemu nyingine. Yaani sioni nafasi, sioni haja ya yeye kurejea kwa sababu kama kweli unataka kutafuta changamoto sehemu nyingine na huu ndo wakati wako wewe wa kutafuta pesa. Siamini kama mimi Berkane na Tanzania kuna timu ambayo itamlipa Chama sawa sawa na anavyolipa kule Morocco. I don't believe that. Kwa mimi naamini kwamba inawezekana kweli anatafuta ile media personality kwamba mimi nikienda hivi, na inasemekana kwamba wachezaji wa kigeni wanafika Tanzania wanaishi maisha ya kifalme. Akienda ba Shell kuweka mafuta, anakutana na shabiki wa timu fulani, wa timu yake, "Oe, mwekee full tank." Yaani ndio kitu ambacho anakipenda. Baba ameenda ba mpeni bia 10, yani ile kuna ile hali kwamba ana live kama mfalme.
Kazungumza Oscar ule ufalme.
Yes. Na hicho ni kitu ambacho kinaenda yaani kwa mimi naitamani aendelee kubaki kule kwa sababu kwa potentiality ya kwake, kwa sababu umri unazidi kwenda. Siamini kwamba Chama ataendelea kuwa bora katika misimu mitatu au minne inayokuja na ataendelea kuimbwa. Huyu ilikuwa ni wakati wake yeye kutafuta pesa na ikifika muda wa kustaafu awe na mzigo wake.
Kwanza kwa quality ambayo amekuwa nayo Clatous Chota Chama, wakati mwingine unashangaa hata season 4, si 3 4 ambazo amekuwepo Simba. Yaani alikuwa anafanyaje? Sasa ana umri wa miaka 30, 30 ya passport. Lakini kiuhalisia umri wake wa Kiafrika ana miaka mingapi Clatous Chota Chama?
Sasa tujue, tuambie.
Anafikisha miaka 30 hiyo hiyo ya passport ndio anakuja kustuka kwamba anatafuta changamoto. Changamoto ni miaka 30, sio mahali ambako anakwenda. Yaani kama kuna changamoto alipaswa kuitafuta, angeitafuta kwenye umri wake.
Miaka 30.
Yaani miaka 30, miaka 30 ndio changamoto kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ni time ambayo graph is going down.
Ni sahihi kabisa.
Wapo wachezaji wachache sana ambao wakitani miaka 30, tutazungumza kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, kina Zlatan Ibrahimovic, kina Robert Lewandowski, and he is not there yet. Kwa hiyo kama alikuwa anatafuta changamoto Clatous Chota Chama, angetafuta kwenye umri wake. Mchezaji mwenye ile quality kutaka kufungua mlango kwenye miaka 30, that's why haishangazi anakwenda kule, kwa sababu ni mtu mzima huyu, inabidi arudi hapa akae, tukutane kidimbwi, tukapata tukutane kijiweni kule, tukafanye mambo jioni, yani safari ziende yani.
Sawa. Maisha yasonge mbele. Sawa, inawezekana ushindani ambao amekutana nao kule kwenye ligi ukilinganisha na ushindani ambao uko hapa Tanzania, ameona kwamba kule ushindani ni mkubwa, yeye hataweza kufanya chochote, akaamua arejee hapa ambapo anaamua arejee hapa ambapo anaona kwamba akiwepo yeye ndo anakuwa star.
Ni kweli, hiyo inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu huwezi kufanisha ligi ya Morocco na ligi ya Tanzania. Ni vitu viwili tofauti, yani vitu ambavyo viko katika mzani tofauti, na hicho ni no doubt. Inawezekana ameangalia kule kaona maisha kule pia ligi imemzidi kiwango. Unajua unapozungumzia ligi ya Morocco unazungumzia moja ya ligi bora Afrika. Kwa hiyo to me hiyo inaweza kuwa pia ni sababu, na ameona kwamba no, siwezi kuendelea kubaki huku, inawezekana ninapozidi kubaki huku nazidi kukosa nafasi, kwa sababu ukiangalia hata Tuisila Kisinda na mtu ambaye anapata nafasi ya kuanza, ila hata yeye digits bado hazizungumzi kazi zinavyotakiwa kuzungumza. Na yeye Tuisila anapata bahati kwa sababu aliwahi kupita chini ya mikono ya Florent Ibenge, kwa anamjua vizuri Tuisila. Chama bado anakosa nafasi ya kuanza, na hadi hivi katika mechi ya jana hakuwepo hata saba, yani hakuwepo hata katika wale wachezaji wa akiba. Kwa hiyo inawezekana yeye ikawa ni sababu na ameona kwamba no, mimi huku kumenishinda.
Tujipongeze, tusikitike kwa hiki ambacho kinaendelea. Wachezaji wanatoka wanaenda huko kwao, wanarejea tena Tanzania.
Simon Msuva alitoka Young Africans akaenda Morocco, sio? Ukisikia kesho anataka kurudi Yanga,
Tasikitika.
asante. Mimi nimemaliza yani.
Kwa professional players, kina Chama wanaokuja hapa wanaenda wanarudi.
Again, Kevin John yuko KRC Genk.
Ndio.
Sawa. Kesho ukisikia amerudi anataka kujiunga Simba,
Tasikitika.
Tasikitika.
asante.
Tumeifunga.